Viongozi wa jamii ya Maa kutoka Narok, Samburu na Kajiado pamoja na wakuu wa usalama kutoka eneo la Bonde la Ufa wanafanya mkutano kufuatia uhasama baina ya jamii mbili katika eneo la Nkararo Enoretet kama njia mojawapo ya kuleta amani. Mkutano huo pia umewashirikisha wazee kutoka jamii za Irwa, Shinkisu na Isiria ambazo zimekuwa zikizozana. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko Kilgoris na anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi.
Na Mashirima, ulivyosema tayari tumefika katika maeneo ya Kilgoris hapa ikiwa ni Transmara Magharibi, ambapo viongozi wa Maa wakiwemo gavana kutoka kaunti ya Kajiado, gavana kutoka kaunti ya Samburu na mwenzake kutoka kaunti hii ya Narok Patrick Ole Ntutu tayari wamefika katika maeneo haya ya Kilgoris, na ni ndani ya ukumbi huu muda mfupi tu, sekunde chache tu ambazo imepita, viongozi hao wamefika katika ukumbi huu. Mkutano unaendelea, japo tunafahamishwa kwamba ni mkutano wa faragha ambao unajumuisha wazee kutoka jamii ambazo zimekuwa zikizozana ya Irwa Sinkishu pamoja na wenzao kutoka upande wa Isiria. Vile vile kuna maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya usalama katika eneo hili nzima la Transmara Magharibi. Lengo tu ni kuleta amani katika eneo hili ambalo limekuwa na mzozo wa mpaka kwa takriban zaidi ya miongo minne sasa. Na baada ya mkutano huu kukamilika rasmi, tutakuwa tukiingia ndani tuweza kutangamana na ama kusikiza tu kile ambacho kinaendelea ndani, hisia za viongozi wazee kutoka Uasin Gishu na vile vile wenzao kutoka Isiria. Kisha baadaye tutakuwa tunasikia viongozi katika eneo nzima la Maa watakuwa wanazungumziaje kuhusu swala hilo. Utakumbuka kwamba yapata wiki mbili tatu zilizopita eneo hilo limekuwa limekumbwa na machafuko. Tuliona takriban nyumba zaidi ya 20 zikiwa zilikuwa zimeteketezwa, mashamba kadhaa ya miwa. Vile vile kuna mtu mmoja ambaye pia aliripotiwa kupoteza maisha katika machafuko ambayo yalikuwa yamezuka katika eneo hilo la mpaka Enoretet na Nkararo. Kwa hivyo Mashirima, tunasubiria tu mkutano huu wa faragha uweze kuisha rasmi, kisha tutakuwa tunaingia tuweze kusikia yanayojiri. Baadaye tutakuwa ama viongozi hao watakuwa wakihutubia wanahabari kuhusiana na kile ambacho watakuwa wameafikiana kufanya ili kuleta amani ya kudumu katika eneo hilo la mpaka. Mashirima.